Biblia inatufunulia jinsi ambavyo sisi watoto wa Mungu, ulinzi wa Mungu unavyotuzunguka. Tukiwa katika hali yoyote ile ambayo tunapitia katika maisha, ulinzi wa Mungu unatuzunguka. Malaika wa ulinzi wa Mungu wanatuzunguka. Wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi na tunapata shida sana tunapoona tupo katika kipindi fulani. Inawezekana tuko katika kipindi kigumu, tunapata changamoto katika kazi, tunatishiwa na watu fulani, tunapata changamoto katika mazingira fulani, tunakuwa na wasiwasi. Watu unakutana na mtu anakutishia kwamba anakwambia hautaiona kesho, anakuambia maneno magumu, anakulaani, unakuwa na wasiwasi. Lakini laiti kama tungalijua jinsi ambavyo Biblia, neno la Mungu, inatufunulia sisi watoto wa Mungu jinsi gani ambavyo Mungu yuko pamoja nasi, na kwamba maneno na matamshi yale ya upande wa pili ya kutulaani na kutunenea vibaya yanaweza yasiwe na madhara kwetu kama tukijua nafasi yetu na jinsi Mungu huyu tulionaye jinsi alivyo. Lakini pia namna gani ulinzi wa Mungu unavyotuzunguka wakati wote sisi watoto wake. Biblia inatuweka wazi na kutuonesha mambo kama hayo yapo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 15, Biblia inamzungumzia mtumishi wa Mungu Elisha akiwa na mtumishi wake Gehazi. Mstari wa 15 unasema hivi: hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka, yani Gehazi mtumishi wa Elisha, na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Kwa jeshi la watu wa Shamu wameagizwa na mfalme wa Shamu waje wamtafute Elisha alipo wampeleke kwake, kwa sababu alikuwa mfalme wa Shamu kila anapopanga vita dhidi ya Israeli, Elisha alikuwa anakuja kumweleza mfalme wa Israeli na wao wanajiandaa. Kwa mara zote mfalme wa Shamu na jeshi lake walikuwa wanashindwa. Akauliza, ni nani huyu ambaye huwa anatoa taarifa huku anapeleka kwa mfalme wa Israeli? Watu wakasema, kuna mtumishi yule ambaye yale unayoyapanga ndani ya chumba chako yeye huyasikia na kwenda kumpasha habari mfalme wa Israeli. Sasa mfalme wa Shamu akaagiza atafutwe huyu Elisha aletwe kwake. Kwa jeshi likazingira mji ule wote ambao Elisha alikuwa yupo pamoja na mtumishi wake Gehazi. Sasa asubuhi Biblia tunaona inazungumza, Gehazi anatoka nje anakuta jeshi limezunguka mji mzima, sio nyumba waliokuwa wamekaa, imezunguka mji mzima. Mstari wa 16 Biblia inasema, akamjibu, usiogope. Elisha anamjibu Gehazi, anamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kwa mtumishi wa Mungu Elisha anamkumbusha na anamtia moyo, na ndivyo ilivyo kwamba usiogope Elisha, usiogope Gehazi, usiogope hao majeshi waliozingira mji huu, maana wale walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio upande wao. Inawezekana labda Gehazi hakuelewa vizuri. Inawezekana ni kitu ambacho kisingekuwa rahisi kuingia katika akili yake na ufahamu wake, kwamba kivipi unasema walio upande wetu ni wengi kuliko upande wao, wakati mimi nikitazama ninawaona wao na majeshi, naona jinsi yalivyo watu wengi. Sasa mstari wa 17 Elisha anaendelea kuzungumza hapa. Biblia inasema hivi: Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. 18. Na walipomtelemkia Elisha akamwambia Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. 19. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata alipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Kwa lengo lao lilikuwa halijatimia, lakini Elisha alikuwa na uwezo wowote wa kumwambia Bwana awafanye chochote wale watu, Lakini akawaambia Mungu, ninaomba tu wapige upofu. Alafu akawaondosha katika mji ule, akawapeleka mpaka Samaria. Ukiendelea kusoma habari hii, Elisha akamuita mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akaambiwa na Elisha awapatie chakula. Akamuuliza Elisha, niwafanyie nini? Akamwambia usiwafanye chochote, wapatie chakula wale. Wakapatiwa chakula wakala, alafu baadaye wakaachiwa huru. Adui yako anaweza akashangaa kwamba umemweka katika himaya yako, umekwisha kumteka. Mfalme wa Israeli alikuwa na uwezo wa kuwafanya chochote wale wanajeshi wa Shamu, lakini hakuwafanya chochote. Akawapa chakula, akawaachia wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo Elisha alimuomba Bwana, alimuomba Mungu amfumbue Gehazi macho yake apate kuona. Mungu akamfungua macho yake, Gehazi akaona jinsi jeshi la farasi wa moto walivyozunguka kile kilima, wamemzunguka Elisha mtumishi wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Haikutosha Gehazi kuambiwa walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao, lakini Elisha akamwomba Mungu afanye kitu cha ziada ili Gehazi aweze kushuhudia kwa macho yake ya nyama. Usiogope katika hali unayoipitia. Mwamini Mungu, mwite Mungu, mkabidhi Yesu hali unayopitia. Mwite akusaidie, akuonekanie, adhihirike katika hali yako. Wewe ni mwana wa Mungu, wala usiogope. Hakuna jambo. Biblia inasema kila silaha itakayowekwa dhidi yako haitafanikiwa. Biblia inasema Mungu akiwapo upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Sisi ni watoto wa Mungu, tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Kristo. Tuliomwamini Kristo tumefanyika watoto wa Mungu kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa tuna nafasi ya pekee mbele za Mungu. Mungu akubariki, uwe na wiki njema ukiwa katika shughuli zako, katika biashara zako, katika kazi zako na katika jitihada labda ya kutafuta kazi. Mungu akutangulie, akuonekanie, akupe kushinda kila vizuizi na kila vikwazo ambavyo unakutana navyo katika kazi zako na katika majukumu yako. Katika jina la Yesu,